Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mtazamaji wa programu yetu hii nzuri ya Kwaresma na Imani, karibu katika ujumbe huu wa neno la Mungu unaoletwa kwako nami ndugu yako Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu kabla ya kuanza ujumbe wetu. Tunakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa pekee. Asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri ambao umetupa. Ninakutukuza na kukuheshimu, Mfalme wa wafalme. Tujalie kuelewa neno lako tunapoenda kulisikia. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nataka tuzungumze pamoja kwa habari ya agano la damu. Agano la damu. Nitasoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ni ile ya 22 na nitasoma mstari wa 20. Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 20. Anasema, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mpendwa mtazamaji, liko agano linaloitwa agano la damu. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu aliipa heshima ya hali ya juu damu. Damu iko na uhai. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 5 anaeleza ya kwamba damu ni uhai. Kwa hiyo chochote chenye mwili mwanadamu, uhai wake upo kwenye damu. Ndio maana Mungu alikataza wanyama kuliwa pamoja na damu yake, kwa sababu damu ni uhai. Ndugu yangu mtazamaji, hapa Kristo Yesu anasema hii ni damu ya agano jipya. Anaposema kuna agano jipya, ina maana yako maagano mengine ya damu yanayoweza kufanyika ni maagano ya kale. Kabla ya Yesu kuja, watu walikuwa wakitenda dhambi, wanalazimika kuchukua wanyama. Mnyama huyo anakwenda kuchinjwa na damu yake inakuwa ondoleo la dhambi kwa mtu yule aliyetenda. Kwa nini ilikuwa inafanyika hivyo? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kila roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo wanadamu walikuwa wamepewa huo wajibu, wakiwa wamefanya dhambi wanapeleka sadaka ya kuteketezwa. Damu ya mnyama huyo ikisha mwagika, tayari dhambi za mtu zinakuwa zimefutwa. Hilo lilikuwa ni agano la kale, agano la kale. Lakini wakati huo kulikuwa na shida, ilimlazimu mtu kuwa na wanyama wengi ili aendelee kuchinja na kusafishwa dhambi zake kwa damu za wanyama. Ndiposa Yesu akaja. Yohana alipomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, kwamba yeye ameamua kuja badala ya kuchinja kondoo na mbuzi ili dhambi zetu zisafishwe, yeye amekuja akongomezwe msalabani, agongomezwe msalabani, damu yake imwagike, na ile damu iliyomwagika iwe ndilo ondoleo la dhambi. Na hapo ndipo inapokuja kusema Yesu amekufa kwa ajili yetu, ameutoa uhai kwa ajili yetu, ameutoa uhai kwa ajili yako mpendwa mtazamaji wangu. Huu ni upendo wa ajabu, ni upendo mkubwa ambao huwezi kuelezeka. Hata katika maisha tulionayo imewahi kutokea mtu kutoa uhai kwa rafiki yake. Wanajeshi wanaweza wakatoka wakaenda kupigana kwa ajili ya nchi, wao wakapigwa risasi wakafa, damu zao zikamwagika, lakini hata hivyo zile damu haziwezi kukuokoa, maana hii damu ndiyo damu peke yake inayoweza kukuokoa na kukusafisha. Damu ya Yesu Kristo inayomwagika kwa ajili ya wengi. Anasema hii ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi, iwe ondoleo la dhambi. Damu hii ikimwagika ni ondoleo la dhambi. Ndio maana kila mmoja wetu anapaswa kutubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Unapaswa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo ili damu hii iweze kukusafisha, iweze kukuondolea dhambi zako.
Japo dhambi zako ni nyingi, lakini unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana dhambi zako zinasafishwa, dhambi zako zinaoshwa, unakuwa safi kwa damu ya Yesu. Huwi safi kwa sababu ya damu yako, huwi safi kwa sababu ya haki yako, ila kwa sababu ya damu ya Yesu. Yeye alipigwa na kuteseka kwa ajili yako, yeye aliteseka kwa ajili yako. Ndugu yangu mpendwa, kila adui kwa maana ya mashetani, na wao wanatumia kanuni hiyo hiyo ya damu. Ndio maana hakuna mganga wa kienyeji anayeagiza watu wake wapeleke mahindi au gunia la mahindi au matikiti au mboga za majani. Watakwambia lete kuku, lete njiwa, lete mbuzi mweupe. Malengo ni nini? Malengo ni kwamba mnyama huyu anapochinjwa, ile damu ina uhai, inapomwagika kwenye ardhi huwa wanayo maneno wanayoyasema kwamba kwa damu hii fulani asifanikiwe, kwa damu hii iliyomwagika fulani asioe, asipate watoto, fulani asifanikiwe katika maisha yake, kwa damu iliyomwagika. Kwa ziko damu zinamwagwa mahali na waganga ili kuweka agano watu fulani, ili kufunga maisha ya mtu fulani. Ndio maana sasa hilo agano linaitwa ni agano la kale. Maana agano jipya la damu ya Yesu likija, hili agano lina uwezo wa kufuta maagano yote ya kale. Ikiwa yako maagano katika maisha yako, watu walimwaga damu mahali mahali ili maisha yako yawe ya tabu, yawe na shida. Kwaresma hii iko damu ya Yesu Kristo yenyewe ikimwagika inafuta maagano mengine yote ya damu za kichawi zilizomwagwa kwa ajili yako, iwe ni damu za kuku, damu za watu, damu za njiwa zilizomwagwa ili usifanikiwe. Damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta maagano mengine yote ya kale. Ndio maana Yesu anasema hii ni damu, ni agano jipya. Hili ni agano jipya, maana hakuna damu inaweza kuwa ya thamani kama damu ya Yesu. Maana yeye aliacha enzi na utukufu juu mbinguni, akaja kwa ajili yetu atukomboe na kutusafisha. Akaacha kila kitu, akaja kwa ajili yako. Iko damu ya thamani, damu ya Yesu. Haleluya! Ni damu inayotakasa, ni damu inayokuosha. Ukikubali damu hii, ukimkubali Yesu Kristo, mambo mengine yote yaliyofungwa kwa damu zingine zozote za wanyama, maagano hayo yanafutwa, maagano hayo yanafutwa. Kama damu zilimwagwa, ziseme usifanikiwe, ziseme usitokee, ziseme usitokelezee katika maisha, ziseme maisha kuwa duni. Unapomwamini Yesu, maagano yote ya kale yanafutwa, linakuwekwa agano jipya, na damu ya Yesu yenyewe inanena mema, inaanza kunena ushindi kwa ajili yako, inaanza kunena baraka, inaanza kunena mafanikio, inaanza kunena kila lililo jema kwa ajili ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji, unapokataa kumwamini Yesu, unakataa baraka zako, maana unaruhusu zile damu zingine, maagano mengine yaendelee kunena, yaendelee kuongea. Lakini ukikubali agano la damu ya Yesu, ina maana damu ya Yesu ndio inayokuwa inaendelea kunena mema katika maisha yako. Acha Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akufanikishe, na ufahamu ya kwamba liko agano lililo bora na agano la damu ya Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji wangu, ikiwa yako maagano ambayo unayajua uliingia, maagano ambayo unayafahamu wewe mwenyewe uliingia, maagano ambayo hayafai, uliingia katika dhambi, nataka niseme na wewe ya kwamba bado neema ya Mungu ipo. Ukikubali yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na hii damu ya Yesu itaanza kunena mema kwa ajili ya maisha yako. Hakuna gharama yoyote, hakuna pesa yoyote unatoa, ni wewe kukubali kuamini. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Umeyakosa mema ya nchi kwa sababu ya king'ang'anizi chako katika dhambi. Shetani hata siku moja hawezi kukulipa mema. Ikiwa umesikia neno hili na unatamani, unahitaji msaada wa Mungu zaidi, unataka tuombe na wewe zaidi, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo kwenye screen na tukakuombea. Bila shaka nguvu za Mungu zitakusaidia na kukupeleka hatua nyingine. Na tuombe.
Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya programu hii ya KWARESMA na Imani. Bwana, ninakubariki kwa kuwa mtazamaji huyu amesikia neno lako, na bila shaka neno hili litabadilisha maisha yake, maana neno hili ni kama mbegu imeanguka kwenye udongo mzuri, ni lazima yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na yatia muhuri maneno haya yote kwa damu ya Yesu, amen.